Sema Yanga Sports Club yaizidi kete TP Mazembe. Samatta azigandisha timu tatu za Ulaya. Mnaija wa Yanga atengwa wiki moja ya majaribio. Wenger humwambii kitu kwa Bob Marley na Kiongera avuna mamilioni Simba. Katika kurasa za ndani ni Mbwana Samatta azigandisha timu tatu za Ulaya. TFF endane na kasi ya serikali ya awamu ya tano. Yanga yaizidi kete ni mwendelezo wa habari ambao ulikuwepo katika kurasa wa mbele. Azam yamzuia kiungo wa Simba kucheza mechi ligi kuu. Ni kiungo wa Simba Joseph Kimwaga amezuiwa kucheza mechi ya ligi kuu bara dhidi ya Azam FC itakayopigwa Jumamosi ijayo kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na hapa Beti kuna chemsha bongo ambayo unaweza ukajishindia kingamuzi cha Azam TV. Kwa hiyo utakaponunua gazeti lako la Champion kwa kurasa zake za ndani utaweza kujaza swali hilo na kutuma katika namba hizo na kisha kujishindia kingamuzi chako cha Azam TV na kuendelea kupata huduma zetu. Katika ukurasa wa tatu, Simba yasajili striker mpya kwa milioni 3. Aveva adaiwa kukwamisha usajili wa Mavugo, na Musa Mgosi asema kwa Kiongera ninayemjua ubingwa huo. Mnaija wa Yanga atengewa wiki moja ya majaribio. Katika kurasa wa mwisho, Jose Mourinho sasa ageukia sita bora. BBC yarejea tena La Liga. Na Beti kwako.
Naam, katika gazeti la Mwanaspoti kwa asubuhi ya leo habari kubwa inasema Yanga mkisajili beki hachezi maisha. Mzungu akabidhi kikosi cha ubingwa Msimbazi, habari kamili katika ukurasa wa pili. Na Ozil anajikubali, habari kamili katika ukurasa wa 8. Kim apata mtoto, habari kamili katika ukurasa wa 18. Chelsea bila Bournemouth 1, wanavizia kibarua cha Mourinho. Van Gaal apewa mshiko asajili majembe. Hivyo ndivyo ukurasa wa kwanza wa gazeti la Mwanaspoti inavyoonekana kwa asubuhi ya leo. Lakini tukiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili unaonyesha hapa tunaona wachezaji Mistambwe pamoja na Cannavaro wakifanya mazungumzo baina yao, wakifanya mazungumzo katika uwanja wakiwa wakati wa mazoezi. Lakini pia tunaona pa gazeti habari katika ukurasa wa pili inasema mkisajili beki hachezi maisha. Hiyo ni katika ukurasa wa kwanza. Lakini hadhara atoka hospitali, Mzungu akabidhi timu ya ubingwa, amwachia lawama Aveva. Katika ukurasa wa tatu, Hans van der Pluijm amuonya striker Yanga, stand ni nafasi 5 za juu tu. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti, mbona huruma, Jose Mourinho huyu amekaa hapo katika, ameonekana katika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa nyuma kabisa.
Na Beti, wakati napitia gazeti hili la Champion nimeona hii habari hapa, Wenger humwambii kitu kwa Bob Marley. Bob Marley pia mimi namkubali. Niliwahi kusikia moja ya interview yake alikuwa akihojiwa na watu, huwa anajibu maswali fulani, majibu fulani ambayo wewe unayemhoji huwa umejipanga. Ni mtu ambaye kama unaenda kumhoji huwe umejipanga, usikurupuke kwenda kumhoji Bob Marley.
Yani bila kujua chochote.
Aliwahi kuulizwa kwamba wewe inaonekana ni tajiri sana. Akaambia mimi ni tajiri, unamaanisha nini? Akaambia unamiliki vitu vingi sana, unamiliki magari, manyumba, manini manini. Akaambia unajua maana ya kuwa tajiri? Yule akamwambia hapana. Lakini moja ya maana hiyo ni kumiliki vitu hivyo. Akamwambia no, being rich is having peace. Umeelewa?
Very simple.
Yaani wewe akamwambia mimi sina utajiri. Utajiri ni kuwa na amani katika nafsi yako. Huo ni utajiri tosha kabisa. Kwa hiyo wale ambao wanahisi ni matajiri, kama huna amani wewe sio tajiri bado.
Yani huna hata senti. I mean, kwa watu wengine wanasema kwamba ukiwa na fedha ndivyo. Lakini sasa tukichukulia kwamba kwa mtazamo wao kwamba fedha ndio kila kitu, basi tuseme ukiwa huna amani basi huna hata shilingi 100.
Utalala kwa wasiwasi. Naam, tukiingia katika gazeti Mwananchi asubuhi ya leo, kutokuwapo mawaziri kumeokoa mamilioni. Hiyo ndio habari kuu katika ukurasa wa mbele gazeti Mwananchi asubuhi ya leo. TRA yaibana BAKWATA msamaha wa kodi. Na hapa ni katika habari hiyo kutokuwepo kwa mawaziri kumeokoa mamilioni, ikionyesha ni kiasi cha mamilioni 683 milioni zimeokolewa. 275 milioni fedha hizi zingetumika kama kodi za nyumba za mawaziri hao iwapo zingekuwa zimekodishwa. Shilingi 99 milioni pesa hizi zingetumika Kwa ajili ya matengenezo ya magari ya mawaziri 55 baada ya kutembea kilomita 5,000. 100.3 milioni zingetumika kwa ajili ya mafuta ya mashangingi. Mawaziri wa JK hawajahama nyumba za serikali. Habari kamili ni ukurasa wa pili. Na Balozi Naimi Aziz, tuna ya kujifunza kutoka Ethiopia. Na serikali yaikemea TANESCO nguzo za nje. Mwenyekiti UWT Arusha ahamia Chadema. TANESCO yatimua mameneja 7. UVCCM yataka Dr. John Magufuli asiteue mbu. Na kama unavyoona gazeti hili la Mwananchi kwa asubuhi ya leo katika habari zote zilizotanda hapo. Tukiingia katika kurasa za ndani, mawaziri JK hawajahama nyumba za serikali, na kuna habari picha hapa, ujenzi wa barabara za juu. Mafundi wa kampuni ya China Railway Constructions Engineering Group wakiendelea na ujenzi wa barabara za juu flyover katika makutano ya barabara ya Mandela na ile inayotoka daraja la Kigamboni eneo la Kurasini, Dar es Salaam. Beti, mambo yanaanza kuiva. Tunaanza kuwa na flyover sasa hivi.
Very soon.
Very soon tunakuwa Ulaya. Waasi wa Uganda waleta balaa DRC. Mbajo wa Chadema azidi kumng'ang'ania Dr. Mathayo. Ushindi wampa Wenger nguvu ya kuivaa Olympics. Katika ukurasa wa tatu, serikali ya ikemea TANESCO nguzo za nje. TRA yaibana BAKWATA msamaha wa kodi 600. Katika habari ya serikali ya ikemea TANESCO nguzo za nje, 600 ni nguzo zinazolaishwa na 5 watu kwa siku, zinazozalishwa kumradhi na 5 watu kwa siku. 1200 ni idadi ya hekta zilizopandwa miti ya nguzo za umeme. 3000 ni wastani wa wafanyakazi wa 5 watu kwa msimu. Kampuni ya kusafirisha magogo ilidanganya. Katika ukurasa wa 4, kutokuwapo mawaziri kumeokoa mamilioni. Ukurasa wa 5, mwenyekiti UWT Arusha ahamia Chadema. Wafuasi Chadema CCM wachapana makonde. Na kuna nukuu hapa, hii ni mara ya tatu kugongana kwa ratiba ya CCM kwenye kampeni zao na kuzitaka mamlaka zinazohusika kushughulikia swala hilo. Polisi hawatupi ulinzi wa ofisi, hawatupi ulinzi wala ofisi ya msimamizi wa uchaguzi haifuatilii mwenendo wa kampeni. Hiyo ni kauli ya ofisa wa Chadema wa kanda ya kaskazini Leonard Baweje. Na katika ukurasa wa mwisho, Van Gaal akata tamaa. Kesi ameshtua Kerry Simba. TRA yazigeukia Simba na Yanga. Na kuna nukuu hapa, hakuna atakayekwepa mkono wa serikali katika hili, kila mmoja atawajibika. Kwa klabu kila moja inapaswa kulipa kulingana na makubaliano. Wasipofanya hivyo kwa wakati tuliokubaliana, hatua za serikali hatua stahiki zitafuata. Hiyo ni kauli ya Lupenja.